Umesema unampenda mumeo na uwezi kumwacha.
Nampenda ndio. Ndio.
Hasa wanaume bila kuwadhibiti hawawezi kutulia. Mimi leo nimekuja na kitu cha kukuambia cha kukusaidia na cha kumprotect huyo mumeo.
Unamaanisha nini?
Kuna rafiki yangu hivi mmoja ana ndugu yake ni mganga wa kienyeji.
Mungu wangu. Kwa mganga?
Mganga ndiyo. Wewe unapenda hivi vitu mume wako anavyokufanyia? Wewe unampenda mumeo na huwezi kumwacha. Ili uendelee haya mambo yasiendelee, bora ukamweke vizuri atulie.
Hivi umefikiria nini mpaka unanishauri mimi kwenda kwa mganga?
Nimefikiria unavyoteseka na kupigwa kila siku. Mimi sipendi kuona ukilia shoga yangu, na ndio maana nakupambania.
Ndio niambie niende kwa mganga kweli? Baada hata unishauri niende msikitini nikaswali nimwombee mume wangu.
Achana na hayo shoga yangu, umeswali sana, umefunga sana. Kwani kabadilika nini? Mtaa mzima mume wako hamna asiyemjua. Jaribu na hiyo plan B, kamfunge huko atatulia tuli, utakuja kunishukuru.
Sawa rafiki yangu, nipe muda wa kufikiria kwa makini sana, alafu nitakujulisha.
Kweli? Nakusubiria shoga yangu. Mimi sitaki kuona unateseka.
Basi sawa, mimi nikifikiria kiumakini nitakujuza.
Hamna shida, wewe utanipigia tu utakapokuwa tayari.
Hebu ngoja. Ngoja kwanza kidogo. Nakupigia, subiri kidogo. Mimi naongea. Basi nimeogopa. Sasa hizi dada. Umejibana kwenye miti mtoto wa kike sasa hivi. Unalia. Mwenzangu umefiwa? Dada, umefiwa? Mbona umejikunja mtoto wa kike unalia? Maana umejua kunitisha mwenzangu. Nimetoka huku nilikotoka mimi nasema, "He, jini nimevaa mtandio mweupe." Kumbe mtu. Mbona mtoto wa kike kujikunja kunja hapo shoga yangu, nini shida?
Changamoto tu za maisha.
Ushaachwa. Umeachwa? Bwana kashakupiga mibao. Mbona maliwa mimi sina stress kama hizo jamani? Kama kuacha ndo watu wanalia kama hivi. Ni kitu gani kinachosababisha ukae kwenye miti ya kupanda na maji unacholialia kitu gani? Mtoto wa kike mwenyewe mrembo bado mzuri. Mambo ndo kama hayo unavyoyaona. Kinachokufanya unakaa hapo unasikitika kitu gani?
Changamoto tu za maisha.
Changamoto. Mimi nishasahau mambo hayo mwenzani, mambo ya kulialia. Mimi sipendi kama nimuone mwanamke mwenzangu analia. Wakati michezo na vikoba ipo, mbona mnashindikana wanawake kueleweka? Changamoto gani za kufanya ukae kwenye miti hapo anze kujiliza kama hivyo? Mama Halima nipo. Mama Halima anajulikana kote hapa. Mwanake kama nyie mnakaa kwa huzuni kwenye miti, mimi ndo habari yenu. Mimi mama vikoba, mama michezo, mama mikopo, nipo. Unakaa kwenye miti kama hivyo unalia. Mimi mwenzani nimeshaacha mambo kama hayo, nishasahau. Haya, endelea kulia dada. Pole mwaya. Ila ukishamaliza hiyo huzuni yako, pita mtaa wote ulizia Mama Halima. Njoo mdogo wangu saidia. Mimi sipendi kama hivi mtoto wake kumuona alialia, mimi sipendi, leo inaniuma kama kitu gani? Sawa? Usilie basi, usikae kwenye miti, miti kama hii inapenda na majini kama kitu gani? Utashangaa unaingia ndani ya mti. Acha kukaa unajilizaliza kama hivyo mwenyewe mzuri, machozi na kuharibia macho hayo. Sawa? Karibu mwaya, ukinihitaji muda wote mdogo wangu njoo. Umesikia? Mimi ndo Mama Halima, sina mabamba, sina baya, sijarogwa. Karibu mwaya, acha kulialia, miti inapenda na majini, utakuja kuingia ndani ya mti hapo. Wote kutafuta mwaka mzima na sikuone. Ukirudi hapo naimba majini. Kwa heri mwaya. He. Karne hii wanawake wanalia. Oh, ni mwenzangu hapa.
Hodi. Wenyewe humu.
Nani?
Sisi hapa. Da. Tayari. Ah, Stazi.
Habari zenu?
Oh, she.
Salama bwana. Kwema.
Safi bwana.
Mbona mnagonga milango kinyume na utaratibu? Mnagonga tu kama shida nini?
Hao bwana ustazi tumekuja kuna wadada tunawaulizia. Hawa wadada wako wawili. Kuna mmoja anavaa juba hivi, huyo mmoja ni mwembamba.
Wanakaa hapa hapa. Sasa tukaona tuje tugonge hapa.
Sawa. Sasa kabla yote salamu ni muhimu. Sawa? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Kwema eh?
Kwema.
Kwema kabisa.
Sawa. Sasa katika hao wadada wawili mnaowasema, mmoja ni mke wangu mimi hapa, mwingine ni mpangaji mwenzetu chumba hichi hapa. Sasa huyu ametoka na mimi mke wangu anasali ndani. Ah, mko mna shida naye gani mke wangu?
Bwana, hapa tulipita majuzi kati hapa. Sisi bwana ni watembezaji wa viatu. Kusikia waha mtaani wauza viatu ndo sisi hapa. Sasa tulipita pita hapa tuliwakutaga wadada. Sasa kuna muda fulani hivi ambaye ndo anavaa hijabu.
Mke wangu mimi huyu.
Huenda ndo huyo mke wako. Kuna viatu alichukua. Sisi tunakopesha. Tunakopesha mkopo 12,000, kesho 8,000. Sasa yeye alichukua mkopo na ndio maana leo tumepita kwa sababu
Kwa hiyo mke wangu mimi amekopa, si ndio?
huenda ndo huyo ndo alochukuaga viatu. Kwa
Sasa nyinyi taratibu zenu zinakuwaje? Mnakopesha watu pasi na kuwashirikisha waume zao? Mnapataje huo ujasiri? Mnamkopesha tu mtu, mke mumewe hajui. Huo ujasiri mnaupataje?
unajua bwana ustazi, sisi ni wafanyabiashara.
Ndio?
Unaona, kwa tukipita sehemu kama baba mwenye nyumba hayupo, tumemkuta mama mwenye nyumba. Kwa sababu nao wana mitikasi yao unajua. Kwa mtu akisema bwana nikopeshe, pitia siku fulani, tunasema haina shida kwa sababu ni wafanyabiashara.
Sawa. Mnamdai shilingi ngapi?
Yeye ni 12,000 tu, hela moja ndogo sana.
Mnamdai 12,000.
12,000 ya Kitanzania. Leo hatari.
Mashehe wanakuwa waaminifu.
Sasa nisikizeni kwa makini sana.
Sawa.
Nisikizeni kwa makini. 11, 7, 8, 9, 10,000, 12,000. 12,000 hii hapa.
12,000.
Sawa. Sasa niwaombeni kitu kimoja ndugu zangu.
Sherehe zimetosha? Sawa.
12,000 hiyo.
Niangalie kwanza hiyo 5,000 mbona kama imechanika?
Nisikizeni. Nimelipa hiyo hela. Sawa. Nimeonea huruma, ni vijana mnatafuta riziki kwa halali kabisa. Sawa sawa. Ila ninaombi msije mkamkopesha tena mke wangu. Tafadhali.
Sawa.
Tafadhalini sana sana sana. Mmenielewa sijui?
Sawa.
Sawa ustazi, sisi tumekuelewa.
Basi inshallah kama mmenielewa.
Sasa utaratibu wetu tulimwandika kidogo.
Futeni tu hapo.
Unajua baba beka.
Ni hilo tu au kuna lingine?
Ni hilo tu shehe.
Ndio hilo tu.
Ni hilo tu.
Tulimwandika, si ndio Bunaia.
Eh.
Nitiki kabisa. Alipa shilingi 12,000.
Basi mimi niwatakie kazi njema na safari njema.
Ishara shehe, ishara.
Basi hakuna shida shehe.
Ah, sawa inshallah.
Ishara shehe. Siku tuingie tuendelee kupambana bwana.
Ah, inshallah.
Haya.
Ndugu yangu, toka tuanze kukopesha, hatujawahi kulipwa kama hivi.
Ni kweli kabisa unachokisema.
Sema nini ndugu yangu? Na wazo.
Wazo gani tena?
Tumkopeshe tena mke wake. Kitu kama cha 50,000 hivi. Tukimkuta mumeo si atalipa?
Oya, hilo bonge la wazo unajua. Ni kweli kabisa kwa sababu tunaona pale Sheikh afunguka tu 12,000 chwa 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 chwa.
Ya.
Shiu. Yaani kama wazi vile.
Mashi watu wazuri.
Kweli.
Watu wazuri sana. Unaona kama pale tulipolipwa kibingu?
Twenda kulifanyia kazi nyumbani. Au unasemaje mwanangu?
Sawa.
Kula dada yake 50,000. Oya, dia hiyo twezetu.
Kwa hiyo tunafuatana mimi na wewe kama kumbikumbi hivi ili wewe uonekane ni mwanamke bora sana au? Kwani hapa mtaani, kwani watu wajui kama wewe ni mke wangu? So wanajua vizuri tu.
Mume wangu, lakini mbona uko hivyo? Ifikie tu ubadilike basi.
Ah, kwa hiyo mimi sijabadilika. Mimi kwa kwambia tu kweli mimi sijabadilika. Gani kwani hii njia si kubwa? Eh? Wewe ukisimama huko na mimi nikisimama huko tuwatembee tu vizuri. Mpaka nani tugusane gusane.
Sasa mbona unapiga piga kelele basi?
Eh, ndio napiga kelele tena jamii wasikie. Eh, napiga tena kelele tu jamii wasikie. Kwani lazima mimi kutembea na mimi tuwagusana gusana, tufuatana. Na nimekwambilia hapa tusifuatane fuatane au tusigusane gusane. Tembea huko na mimi nitembee huko.
Mume wangu, ifikie tu basi ujitambue.
Ah, kwa hiyo mimi siitambui. Mimi siitambui, si ndio? Sasa ina haja gani kutembea na mwanaume ambaye hajitambui? Sasa sikia, si mimi sijitambui? Basi tembea kivyako na mimi nitatembea kivyangu. Usinifuate. Usinifuate, tembea kivyako na mimi nitembee kivyangu, usinifuate.
Okay,
Hapa keshi 25, mkopo 35, bei sawa na bure, hakuna kama sisi Tanzania.
Nimeipenda nzuri. Nzuri lakini hela sina.
Usipate hofu. Sisi hatudai kwa pupa. Sawa, unaweza kukaa nayo ukiwa huna, sawa, ukiwa nayo, sawa.
Kwa hiyo mnakopesha?
Tunakopesha hapo mkopo 35 keshi 25,000.
Sema mimi madeni hata sijazoea, nikidaiwa mwenzenu silali usiku na waza madeni.
Bei che kabisa.
Lakini nyinyi tumekutana tu hapa njiani, mnaniaminije?
Usijali. Sawa? Yaani usijali kabisa yani. Ukituona sisi una 500 na 1000, 2000 tunachukua tu. Sawa?
Nikikuta sina siku.
Usiwaze, afu hapa yenyewe hapa. Hapa yenyewe tu kama vipi hapa mchawi namba tuna jina lako tu basi tuko ushaua. Unaona semaje mwanangu?
Sahihi.
Haya sawa.
Unajua.
Na kingine usiogope dadangu, changamka mjini hapa.
Sawa.
Umetoka mkoa na lori nini?
Unaongea wewe.
Hapa mchawi jina na namba ya simu tu. Jina lako nani kwanza, mambo siwe mengi.
Mimi. Mimi naitwa Leila.
Leila. Majina toto wazuri Tanzania nzima. Namba ya simu.
Namba ya simu.
Au ngoja namba simu wewe ndiko kwenye humu kuna namba nyingi afu mambo yatakuwa mengi sana. Namba simu tu chap chap hapa nipatie kwenye simu. Namba simu hapa iandike hapa. Fast tu hapa mambo siwe mengi hapa. Andika hapo. Sababu namba zipo nyingi afu nitachanganya mafaili dakika za mwisho.
Hii hapa.
Sio ya gari.
Nijaribu kupiga.
Inaita maana ya hii halali. Basi poa hasa. Sisi ngoja tuingie mtaani tuendelee na shughuli zetu.
Haya, asanteni kwa heri basi.
Haya bwana, ukiona na wengine waambie huko.
Nitawaambia msijali.
Haya.
Haya.
Basi sawa, kwa heri.
Haya.
Wewe huyu mtoto mwanangu mzuri kishenzi yani. Yaani natamani hata silipe mwanangu mimi niishi naye.
Baridi tu maana analizisha.
Ile ngoja tumwachie tu mwanangu. Alafu namwambia namuombea kabisa mimi asilipe. Ili hii namba alonipatia hii. Hii ndo kama hela hii lazima ili iishi naye tu.
So tukopeshe tu. Nakutongoza pia.
Mambo sio kama haya, unachukua namba siku moja moja unaishi nao. Tukipata mwingine naye chukua namba, acha kuwa mzembe mwanangu, chukua demu.
Nichangamke.
Changamka, chukua namba unaishi naye.
Twende.